Nasikia watu wanaongea na kuna wenye napinga ODM sana. Wacha niwaambie niko hapa Jacaranda. Huwezi kuwa unapinga mtu na huyu pia mwenye unampinga unataka kupe kazi. Atakuja ongea mbaya kwa ODM ati tena Raila nipe kazi. Mmeona Raila ni mjinga? Bwana, tuache nani wewe boss, wacha niongee nini yangu. Nitakupiga ngumi mimi. Unapiga mdomo na uwezi ongea kwa microphone. So tuachane kudanganyana hapa. Amuka asubuhi, yaani utafute kazi.
Mapema.
Bani unajua huyu jamaa anafanya kitu yenyewe. Huyu jamaa anafanya kitu.
Bana, si niko nje ama?
Sitaka nitapita na mimi nitakupiga ngumi.
Wewe ako mbali. Wewe ako mbali, wachana na yeye. Kela. Wewe usiku usumbua moshi tena siku nyingine.
Huyu jamaa anatakaga tu sijui kwa watu wote, sitaki nikule pesa yake, sitaki aonekane kwa picha yangu.
Wewe bro, si utulie, kila mtu aongee.
Ati nikiongea nakula pesa usiku, sitaki. Heri mimi niwache kunini.
Sawa.
Amalize, maliza
Ataendelea wewe. Unaona nimepewa.
Awo, awo, awo,
Nimepewa tena unataka kuninyang'anya. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Mimi nitaongea mada moja. Mada ni ya kazi. Kwa majina ni AWO ama ukipenda AWO.
awo.
For your information, hiyo jina ya AWO ni Jimmy Wanjigi alinipeanga ikiwa one of the conferences huko. But anyway, hapa sisi tunaitisha kazi, si hata tunaomba. Na ni haki ya kila mtu kupata kazi bana. Na kila mtu amequalify kupata kazi. Kwa hivyo wale wanapinga hii maneno ya kazi, nimekuja nikafanya nikagundua, nikaona kwamba ni wenye hawajiamini, ni watu hawajiamini ndio wanapinga, wanatupinga tukiitisha kazi.
Speaker ni nani? Naweza uliza swali.
Ni ukweli.
Hii ni situation ambayo mumejipata kwa shimo. Shimo ni ndefu, mmoja ni mfupi, mwingine ni mrefu. Sasa huyu mfupi hataki yule mrefu atoke kwa shimo, na unajua akitoka kwa shimo yule mrefu angalau atatafuta ngazi ashukishe kwa hapo kwa shimo, yule mfupi afanye nini? Aweze kupanda hiyo ngazi pia yeye atoke. Lakini unapata mtu yeye anajua vizuri sana is not qualified kupatiwa kazi na Raila, yani si ati is not qualified kupata kazi. Kuna kazi ya kila mtu, hata kama hujasoma kuna kazi yako. Lakini Raila Odinga ndio hawezi tembea na CV, na CV ni only one page, ataenda kutafutia mtu kazi. Lakini haimaanishi kwamba sasa upinge wale watu wanaomba hiyo kazi, kwa sababu kuna watu wenye wako na CV na wako na madegree na wako na mamasters hapa bunge, au baba anaweza tembea na CV yao, hata akapiga simu, hata kama ni World Bank ama kwa Ruto, patia huyu kijana kazi. Now that's something that you should be celebrating, not condemning. Because huyo mmoja wenu akienda pata hiyo kazi, sasa huyo anaweza tembea na hiyo CV yako ya one page.
Exactly.
Because yeye ana aibu, si ni mmoja wenu tu. Na hiyo CV yako ya one page hiyo anaweza tembea nayo angalau hata akapiga simu, huyu kijana apatiwe choo moja pale nini, pale OTC. Ikuwe yake. Na hivyo kila mtu at the end of the day, kila mtu atajipata na nini na kazi. Kwa hivyo usikue ati kama sio wewe basi si mtu mwingine. Na mimi naongea hapa kama the initiator of this thing. I came here with an open letter and I read it loud, addressing the Right Honorable Raila Odinga that we needed jobs, that we've been supporting him. And in the argument, I remember stating very clearly that how comes William Ruto is hiring or appointing a 32-year-old little known youth to the position of the CS for water. Lakini sisi tuko hapa kwa mrengo ya ODM, tunajulikana Kenya mzima. Tunajulikana, kuna wengine wanajulikana hata mpaka Kongo. Utajulikana mpaka Sudan, lakini utabaki hapo Jacaranda, my friend. Was that your mission?
No, that was not my mission.
There is always greener pastures. Na hao ndio watu wanakuja kutuambia hapa ati wewe ulinipata hapa Jacaranda. My friend, Ndio nilikupata, lakini nitakuacha.
Mwambie ukweli.
Hiyo ndio mission yangu, nikuache. Kama wewe hutaki kutoka, mimi nakuacha.
Mwambie ni high time tutafute job.
I didn't come here to stay here for 20 years. Agenda ni mtu apande, mmoja wetu apande, mwingine apande, mwingine apande.
Ni ukweli. Hiyo ndio ranki yetu yenye tuko nayo.
Sio ati unaona wenzako wanaomba kazi, unakuja kupinga, ni kama wanaomba kitu mbaya sana, ni kama wanaomba bibi yako, a share of your wife.
Ni high time mwingine aende.
Unapinga na nguvu yako yote, unapinga ati Raila usipatie wao vijana kazi, ati hapa hakuna mwenye amequalify, ati hapa hakuna mwenye anaweza fanya kazi. What are the qualifications for getting a government job? Ati mnatoa ni kuenda shule kusoma, umalize hiyo class 8 ama hiyo form 4, then you can qualify for a job.
Hata hizo hata choo tunaweza enda.
Ama hata uendelee ufike nini university, na hata you can even get a job na uendelee kusoma, kwa sababu mara mingi unapata watu hawajasoma kwa sababu ni pesa. Si mnaona school fees za university sasa hizi venye iko. Kila mtu hapa akipatiwa kazi ama akipatiwa pesa, unataka kuniambia vijana hawataenda shule ndio waweze kuqualify for that position? Yes.
Tunaweza form party yetu.
Yes.
We can form our party.
Kwa hivyo usikuje hapa unajua vizuri sana wewe you are not qualified to be employed, unapinga wengine.
Jacaranda watakuwa na party yao.
Haimaanishi maisha yako imefika mwisho. Kama Nuru Okanga saizi ndio hajaitisha pesa, hajaitisha kazi, lakini si amepatiwa pesa, si atafungua biashara, si pesa imeingia, si ako na nyumba.
Twende
Kwa hivyo ukiona wenzako wanaitisha kazi sababu wanaweza fanya kazi, do not condemn them sababu wewe huwezi fanya kazi. Wewe pia itisha yako, hata kama ni pesa ya biashara. Hauwezi kuwa hapo unaishi Soweto na unajulikana kila mahali mpaka Kongo.
What a shame.
Hata huwezi oa because you cannot sustain a wife.
Kabisa.
Na huwezi zalisha, huwezi kuwa na watoto because huwezi peleka watoto shule. Alafu wenzako wanakuja hapa kuomba kazi, unakuja kwa condemn, unakuja kuchafua maji. Hiyo ni upuzi bana, hiyo ujinga ishe.
na ukiratibu.
Na tunasema kuna umaskini. Unajua saa zingine mnajiulizanga mbona mtu, and trust me, mtaona Nuru Okanga hata kuwa kuja hapa sana sana because kuna umaskini ingine inakuanga ya kujitakia, na ukisha succeed uanze kujiassociate na hao maskini, watakuambukiza hiyo umaskini because sasa ona kenye tunasema hapa, ona kenye tunasema hapa, ati mbona Raila hapa atafutie watu kazi.
Na ukiratibu.
Sisi ni wanachama wa ODM. Hakuna mtu mwenye ashaiambia Raila ati nitafutie kazi kwa nini Mater Hospital, which is a private entity.
Hata kukua public toilet.
Hakuna mtu mwenye ameshaiomba Raila kazi ampatie kazi akuwe caretaker wa ile gorofa. Sisi saa hizi ndio tunaomba kazi kwa Raila Odinga kwa sababu Raila sasa ako na slots kwa government. Na these slots are political slots. And we are in ODM as politicians. Sisi ni members wa ODM. So we are right kuuliza baba kazi sababu hao watu wengine wanapatiwa kazi. Kama Joho, kuna watu hapa bunge wanajulikana kuliko Joho, lakini amepatiwa kazi. Mbona wewe hujapatiwa? Na mbona aushutumu Raila? Mbona ambia Raila mbona umepatia Joho kazi na pia Joho ni kimutu tu? Because this Joho amepatiwa kazi kwa sababu yeye ni member wa ODM na yeye ni a loyal member wa ODM. Kwa hivyo wewe kama a loyal member wa ODM, supporter wa Raila Odinga, pia wewe omba kazi. Utapewa kitu hata kama si kubwa utapatiwa. Na tukiomba kazi hapa,
Hata kama ni ya kufagia.
Hata hii ya kusoma mita ya Kenya Power.
Hata ya kufagia.
mimi mwenyewe,
Hata ya kusoma mita.
Tupeleke figures kwa ofisi.
wacha niwaambie,
Hawezi.
Kusoma mita ya Kenya Power.
wacha niwaambie, wacha niwaambie,
Tupeleke figures kwa ofisi.
Na ya kuosha choo tuko.
wacha niwaambie, things have been happening behind the scenes.
Kwa public toilet account.
Things have been happening behind the scenes. Na mimi sio mtu wa kukuja kuambia watu kenye nimediscuss na mtu.
Jacaranda. Jacaranda imechemuka.
But I will tell you something.
Na ya mijengo tuko.
Mimi tukijadiliana na rafiki yangu mwingine wa bunge hapa anaitwa Dan yule Mombasa. Tunaongea kwa simu na ananiambia, awo, hapa kwa bunge kuna watu wako qualified. Na nafasi zimepatikana na tukinyamaza wale watu, wale wasichana tunaonanga, wale wasichana wanatembeanga na Raila huku hivi sijui nini nini nini, ndio watapatiwa hizo
Au lazima tuseme. Wale hata wajui kuongea. Ni
Wakale
kazi.
ukweli.
walikuja hapa town kusoma mita juu hata njia ya kurudi penye alitoka.
Hata wajui kuongea, hao ndio watapatiwa hizi kazi. Eh?
Na ukweli hao watu hawajui kuomba kitu.
Nikaambiwa awo, sababu tunaona uwezo wako, tengeneza barua tuende tuombe kazi.
Au ulitengeneza.
Na barua nikaandika na nikaambia mtu mmoja hapa anaitwa Nuru Okanga. Nuru Okanga, wewe kwa Raila umeenda before, tukienda na wewe Itakuwa rahisi. Tuende tupeleke barua tuambie baba ni aje.
Kwa ni usiku wa manane.
Nuru Okanga akaniambia yeye hawezi tumika. Lakini kwa media anajifanya hapa ati Raila patia watu kazi. Lakini ikifika ni sasa tuifanye. Hauwezi omba kazi kwa media tu hapa. You must take your papers. You must give Raila something to work with.
Nuru amepata kijiti, anatembea na
Nevertheless, tulienda. Mimi nilichukua usiku wa manane. Nikachukua Dan, nikachukua Garang Delaru, nikachukua nani ule mwingine, Art of Lion. Tukaenda.
Usiku wa manane.
Let me tell you, we were received very well at Capital Hill.
Usiku wa manane.
We were received very well. Tukasema tunaomba kazi kwa Raila Odinga. Tunaona kuna manafasi. Ruto amefuta watu kazi, kuna nafasi. Tukaambiwa mmefanya vizuri sana. Hata wao wenyewe au wasaidizi wa Raila walifeel ni kama we deserve something bwana, kama bunge la Jacaranda.
wakiona kuandika ya maji miti kutoka mita ya stima ni ngumu, watupee ya maji.
Na tuliomba nafasi mbili tu. Tulijua vizuri sana Jacaranda tuko watu wengi 700 ama 1000. Lakini tulijua pia tuna deal na kina nani na tunajijua hatuwezi patiwa hizo nafasi zote. Sasa tukaomba tu mbili, tukijua hizi mbili ni high positions. Tukipatiwa wale wenye wataenda watatufungulia mlango. Watatufungulia milango. Kama mtu hana karatasi, ule jamaa atamweka mahali ama atamsaidia hata pata hizi mahustler fund. Unaonanga watu wanapatiwa hustler fund ya 1 million, 3 million. Nyinyi mnafikiria ni 500 tu. Kuna watu wanapatiwa ma 100 million. Kuna makampuni zilipatiwa ma 100 million, small businesses. Haikuwa, ilikuwa na categories. Sasa tukaomba nafasi moja ambayo ni nominated MP. Hiyo nafasi ambayo ilikuwa na Mbadi. Nafasi nyingine tukaomba ni ya principal secretary. Yaani mtu ajiamini atanaweza. Hata akipatiwa example that kuna mtu mwenye anajulikana 32 years amepatiwa CS, bado aamini anaweza kuwa chini yake.
Toto alikuwa women rep.
Tukaambiwa, mimi nikaambiwa na usiku wa manane wenye tulikuwa hapo, mmefanya vizuri lakini hamjaleta CV. Mnaomba nafasi mbili lakini sasa hatuwezi pelekea baba barua tena, baba arudishe tena tuseme atuambie aongeze hivi.
Na alikuwa hapo.
Be conclusive. Tukaambia sawa, kama ni CV tupatie, it was on our Tuesday. Kama ni CV tupatieni mpaka Friday tutaleta. Tukaambiwa no. CV and then mlete hizi vitu kesho because you don't know when these appointments are going to be made. That's the language that was used. Nikakuja hapa mbio mbio nikasema Jacaranda tuko na watu wengi sana. Kuna watu ambao wanajulikana zaidi na kuna watu ambao wamesoma zaidi, lakini wote ni Jacaranda, wengine hawajulikani sana.
Kama usiku wa manane amesoma.
Sasa tukaamua hii wale watu wenye tutapeleka mbele wakuwe ni watu ambao wako na papers mpaka Raila ashindwe kutunyima kazi. Tukatafuta watu wawili wenye na degree, tukaweka CV zao, tukapeleka. Hiyo ilikuwa tarehe 7 August. We are still waiting for the response. But what's giving us hope is that hizo positions za PS bado hazijapeanwa. Raila Odinga anafaa kupeleka 20 PSs kwa hii serikali. After that kuna another slot ya heads of parastatals. Sasa sisi kuna makaratasi zetu huko kama Jacaranda. Huyu akipata I'm happy. Okanga amekuwa milionea, I'm happy at least kwa phone book yangu ninajua kuna milionea moja.
Moswana akipata tuko hapo.
Huyu Songa Songa akiwa na milioni 1 wewe.
Makaratasi.
Songa Songa akiwa na milioni 1. Alafu mimi niko na shida 10,000 nataka kupeleka mtoto wangu hospitali, hata ninyima kweli surely. I know him, he's here. Mbona ninyime? Sasa that's the spirit for your brother. Teamwork.
Yes.
Teamwork.
Teamwork always.
Teamwork means kama wewe huwezi fika, una support yule mwenye anaweza fika.
Teamwork.
Ni ukweli.
Kama wewe ni samaki unajua kuogelea vizuri, usione wivu nyani akipanda mti vizuri. Wewe swim vizuri kama samaki. Wacha nyani swim vizuri, nini apande mti vizuri. Hiyo ndio teamwork.
Na ni ukweli.
Utaambia nyani hebu panda kwenda kwa mti unirushie matawi fulani. Naumwa na tumbo mimi kama samaki, nirushie matawi kutoka kwa ile mti. Ama hebu angalia huko juu kukoaje, how is the situation? Sababu mimi siwezi angalia huko, mimi ni samaki. Hiyo ndio teamwork. Kwa hivyo tukiomba kazi hapa, we are not asking for a job because of me. Na mimi hiyo barua nikiandika nikiweka jina ya ule mtu mwenye tuna wale watu wenye tume nini tume propose. Sasa nilikuwa naweka juu rafiki zangu,
Naweka jitaki nafasi
juu ni mwabunge, akifika atatufungulia njia sisi.
Ya Jacaranda.
So kwa hayo machache mimi namalizia hapo, lakini nikisema watu waache kinyongo. Kuna umaskini mwingine ya kujitakia.
waliappoint mpaka HS.
Ni kama umelaaniwa utakuwa maskini forever. Uko na opportunity ya kusonga, hutaki kusonga, utakubaki hapa. Fuck you.
Yawa.